Gospel Time, Sinai Pentecostal Center.
Kabisa. Yaani angekuwepo Remmy Ongala, sisi ndio tulikuwa tunazuia vipindi vya densi. Unazuia bia zako ziko hapa, unaambia nani? Kwa zikipigwa ndo na furaha unasema kwamba jana mwanangu, ilikuwa bomba kweli kweli. Lakini kule kushika sasa, nashika hivi mkono, jamani, kumbe nashika mtu nyoka. Sasa ndipo nikaona kitete na mimi mwenyewe, maana sijawahi. Kumbe nimeshika nyoka wa vichwa 12. Sasa nimeshika hivyo huyo mkono kwangu akatereza. Sasa ikaonekana kwamba pale akarudi tena katika hali ya mtu. Unajua kukamata hivi nyoka ni rahisi kwamba kwa kweli kusema, lakini ukikamata pamoja na ujasiri na uchungaji, nikaachia bwana. Hivi vitu sijawahi kuviona, ndio vitu vya wapi? Kwa nini iwe hivi? Unaona? Sasa akaanza pale chini kuweza kugaragara kama nyoka vile, anatembelea tumbo. Sasa ndipo nilipoweza kuwaona waumini waombaji. Yaani mtu ameshaona na yeye, kumbe wengi wameona kile kitendo cha kwamba ameshika nyoka na kuweza kuachia. Ndipo niliona kwamba washirika wamekusanyika kule mwisho. Kila mmoja anasema toka kwa jina la Yesu, ushindwe kwa jina la Yesu. Tayari hapa tumepishana, naona mioyo ya ujasiri. Mwingine tayari yuko radhi kufa kwa ajili ya Kristo, lakini wote tuko radhi somoto. Wengine sasa hapana. Unaona? Sasa ilivyofanyika hivyo, tukakemea toka saa 4 wapendwa, saa 5, saa 6. Sasa saa 6 ndo nilikuwa namaliza ibada kwa ajili ya kuwaruhusu maafande wawai vituo vyao. Unaona? Sasa ikaonekana kwamba nasema kwamba jamani maafande waendelee. Wakasema mchungaji, leo kuna maajabu, wacha endelea. Endelea tu, endelea. Sasa wakati huo nikaona kuku sasa, kwa mfano hapa hakuna kuku. Muone kuku anatoka hapo, kako pio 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 kanakwenda kwenye viti. Hey, tukasema huyu kuku wa namna gani? Hapana. Sasa huyu kijana wangu Sefania ndiye ikabidi afukuze, akamkamata yule kuku. Sasa anataka kuweza kakuku kadogo tu kapata hivi. Jamani kuna vitu. Kadogo tu akakashika kuweza kukabamiza kwenye simenti kama hiyo. Anakuta mkuku hafi. Sasa huyo ka namna gani? Labda sikujianza. Akachukua tena. Hakuna kufa. Mchungaji hafi. Nikamwambia kwani tupo hapa kwa ajili ya nani? Si kwa ajili ya Kristo. We muue tu kwa jina la Kristo. Akasema sasa kumbe leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, akakavunja hivi. Kumbe saa hizo tunafanya vitu hivyo ndo tunaua mtu forest. Kuna kanisa moja la TAG pale forest. Kuna mama mmoja alikufa kwa ajili ya kanisa la Isanga. Ndo mimi hapa sasa, kama mliwahi kusikia, maana ziliandikwa hata kwenye gazeti la Majira. Tulienda na huyu agenti baada ya kuweza kumaliza, kufupisha, kumaliza kuweza kukemea, yani kumbe sisi hatuko peke yetu. Anajaribu kuruka katika ulimwengu wa roho, kumbe malaika wako hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Hatuko peke yetu. Tunaye Simba wa Yuda, mtenda maajabu. I say, katika hali ya kuweza kuvunja, kukemea, kuharibu, kuangusha, vile unavyokata kweli, kumbe tunakata. Sisi tulifunza tunasema nakukata kwa jina la Yesu, nakukata, kumbe kweli unakata, kumbe kweli inakatika. Akabaki tu hayo marapurapu sasa, yani nguo zote zimesambaratika. Sasa tulivyoweza kumaliza kwamba sasa moja kwa moja amekamatwa, ndipo akatubu sasa. Kwa kweli nguvu iliyohusika hapa ninyi hamkujua. Wachawi walizunguka, wale kuku walikuwa, mungeachia tu kuku yule aje anidonyoe hapa mdomoni, moja kwa moja alikuwa ameniongezea nguvu, kwa msingeweza. Sasa mimi hapa mmekamata, mimi ndo ajenti mkuu, hata ambao nikisimama kule Iganzo nikipiga tu, wakati mwingine najibadilisha kama mamba, mvua ikinyesha kidogo tu itatoa mafuriko.
Lazima iende na watu, iue na nini. Kwa hiyo maombi ni kitu cha silaha cha msingi sana. Nasisitiza kila mahali niendapo kwamba kukazana kuweza kumwombea mchungaji, kazana kuweza kumwombea mchungaji, utapata neema, utapata baraka, utapata ongezeko, utapata ushindi katika jina la Yesu Kristo.
Mstari umekaa pembeni, utakuwa jiweke clear. Unaweza ukapita hapo moja kwa moja behind of this hili jengo. Unaenda kuna ofisi pale, unajiweka sawa.
Gospel Time, Sinai Pentecostal Center.